Yes, Haji Sunday Manara ashindwa kujizuia baada ya Feisal Salum Fei Toto kujiunga na Simba Sports Club. Yes, hii ni moja ya taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha aliyekuwa msemaji wa zamani wa vilabu vya Simba Sports Club lakini pia Young Africans, Haji Sunday Manara ameshindwa kujizuia baada ya kuona usajili wa Fei Toto kwenda Simba umekamilika. Kwa hiyo akaonesha hisia zake ama akaonesha kukubali kile ambacho Simba Sports Club wamekifanya. Wote tunakumbuka kwamba Haji Sunday Manara alikuwa ni msemaji wa Simba, lakini baadaye aliondoka Simba Sports Club, akaenda Young Africans akawa ni msemaji. Na baada ya kutua pale Jangwani alisema sana vibaya Simba Sports Club, akawa anaichafua sana, lakini hivi sasa anarudi tena na kuanza kuisifia Simba baada ya kufanya usajili huo wa Feisal Salum Abdallah. Lakini nikukumbushe tu kwamba Haji Sunday Manara amekuwa ni mtu ambaye anaisema vizuri Simba kwa kipindi cha hivi karibuni, tangu amejiunga na Wasafi Radio, lakini pia hapo awali amekuwa ni mtu ambaye anaisema vizuri Simba Sports Club kwa kiasi chake, na kitu ambacho kimekuwa kikiwafurahisha wengi ama kikipelekea yeye kuisema vizuri Simba ni juu ya mchezaji Clatous Chota Chama, hasa Chama alivyorudi kutoka Young akarudi Simba. Haji Sunday Manara amekuwa akisema vizuri timu hiyo, lakini pia akimsema vizuri Chama. Nikukumbushe tu kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye Haji Sunday Manara anamkubali sana kuliko mchezaji yeyote wa nje ambaye amewahi kucheza hapa Tanzania. Yani ukimuuliza Haji Sunday Manara kwa sasa hivi akutajie mchezaji gani ambaye amewahi kumkubali ambaye amewahi kucheza ligi ya Tanzania, basi moja kwa moja atakutajia Clatous Chota Chama bila kusita sita, kwa maana yeye anadai kwamba Chama ni mchezaji ambaye ana uwezo wa hali ya juu sana, na alinukuliwa pia akisema kwamba Chama anaweza kuendelea kucheza ligi ya Tanzania na kwa kiwango bora mpaka 2030, kitu ambacho kiliacha maswali mengi kwenye vichwa vya watu kwamba maana Chama anaonekana kama ni mchezaji ambaye umri wake umeenda, lakini watu wanamtabiria kwamba huenda huu msimu ambao unakuja akafanya vibaya ama asifanye vizuri, au akafanya vizuri lakini ukawa ni msimu wake wa mwisho kutokana na umri wake umeenda. Lakini yeye Haji Sunday Manara kwake haikuwa hivyo ama haiko hivyo kama ambavyo watu wengine wanafikiri. Yeye anadai kwamba Chama ni mchezaji ambaye kwa ligi ya Tanzania anaweza kuendelea kukipiga mpaka 2030, na alifika mbali akasema kwamba hiyo hiyo 2030 Chama anaweza kuamua yeye mwenyewe kwamba astaafu ama aendelee kucheza. Haya ni maneno ambayo amewahi kusema Haji Sunday Manara, alisikika akihojiwa kwenye redio pale Wasafi. Haya ni mapenzi makubwa sana kiukweli, na alionyesha sana kumkubali Clatous Chota Chama, lakini sio tu kumkubali Chama, ni mchezaji ambaye kiukweli ni mkubwa sana. Okay, hatujaja kumzungumzia Chama, lakini naomba nikukumbushe tu ili uwe mwanafamilia wetu wa Goja Media, make sure kwamba una subscribe, lakini pia una turn on all notification ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata update zetu zote ambazo sisi tunakuwekea mahali hapa. Yes, taarifa kubwa ni hiyo hapo kwamba Haji Sunday Manara ameonekana kufurahishwa na kile ambacho Simba Sports Club wamekifanya kumsajili Fei Toto. Lakini taarifa ya Fei Toto nafikiri wewe unaweza ukawa hujaipata vizuri, kwa maana Simba Sports Club hawajamtambulisha official kwamba ni mchezaji wa Simba, lakini ukweli ni kwamba Feisal Salum Abdallah Fei Toto ni mwana Simba na amesaini kandarasi ya miaka 5. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa soka, lakini pia kama wewe ni shabiki wa Simba, chukua muda jipongeze, chukua muda furahi, kwa maana Fei Toto ni mchezaji ambaye ni ndoto ya mashabiki wengi kumuona akicheza pale Msimbazi, lakini sio tu pale Msimbazi, ni ndoto ya wanasoka wengi kuona Fei Toto akicheza klabu kubwa kama Simba ambayo ni klabu ambayo inashiriki mashindano makubwa, lakini pia ni klabu ambayo inatazamwa na watu wengi barani Afrika, lakini pia nje ya Afrika. Kwa hiyo Feitoto kuja Simba Sports Club inaweza ikawa njia yake ya kumfungulia milango kwenda mbali zaidi ya Tanzania, kwa maana watu wengi wamekuwa wakitamani Feitoto avuke nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana uwezo wake ni mkubwa sana na ana uwezo wa kucheza vilabu vingi vya nje ambavyo sio nje tu ya Afrika, hata nje pia, sio nje tu ya Tanzania, nje pia ya Afrika. Feitoto ana uwezo wa kucheza nje ya Afrika kwa sababu uwezo wake ni mkubwa. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakitamani kwamba Feitoto aje acheze klabu kama Simba, sehemu ambayo anaweza kuonekana na akaondoka kwa haraka. Yes. Kwa hiyo ni hayo kwamba Manara amefurahishwa na ujio wa Feitoto pale Msimbazi. Sasa watu wanajiuliza kwamba kama amefikia hatua mpaka ya kuisifia Simba kisa kumsajili Feitoto, basi tunaweza tukategemea kumuona tena Haji Sunday Manara akirudi tena Simba Sports Club, pengine kuomba kazi ama kuisifia Simba. Lakini nikukumbushe tu kwamba Haji Sunday Manara huyu ni mwana Simba kindakindaki. Mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu amekuwa na vinasaba vya kuishabikia ama kuipenda Simba Sports Club. Amekuwa akionyesha mapenzi yake kwa klabu hiyo, japo amekuwa akificha, lakini ukweli ni kwamba Haji Sunday Manara ni mwana Simba huyu, anaipenda Simba kindakindaki. Kule Young Africans nafikiri ni alikuwa amefuata ugali, lakini mapenzi yake yapo kwa Simba, kwa sababu anaizungumzia vizuri Simba tangu ameondoka Young Africans. Na hii inaashiria kwamba kule Young Africans alikuwa amefuata ugali, lakini mapenzi yake yapo kwa Simba, na Simba ni nyumbani kwake pia, kwa sababu Haji Sunday Manara amekaa Simba Sports Club kama msemaji kwa muda mrefu, lakini pia ana memories, ana kumbukumbu ambazo ametengeneza na Simba Sports Club kipindi hicho. Na kukumbusha tu wewe pengine ambaye utakuwa hujui, kipindi ambacho Haji Sunday Manara alikuwepo Simba ni kipindi ambacho Simba Sports Club walikuwa wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo ameshare memory nzuri sana na Simba Sports Club, amekuwepo katika kipindi cha furaha, na ndio chanzo pekee cha kumpenda Clatous Chota Chama, kwa maana ni kipindi ambacho Chama alikuwa kwenye kiwango bora sana kuwahi kutokea kuliko mchezaji yeyote kuwahi kutokea katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho kilipelekea mpaka akawa ana appreciate uwezo wake Chama, lakini pia akaamua kumkubali mazima. Mimi ni Goja Media, kazi yangu ni kukuletea update zote ambazo wewe unapenda kuzisikia kwenye masikio yako. Yes, na kukumbusha tu make sure kwamba una subscribe, lakini pia una turn on all notification ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kuenjoy ama kupata taarifa zetu ama tetesi zetu. Bye bye.